Nairobi Gossip Club ni moja mtandao unaotoa habari za kiburudani nchini Kenya. Sasa kuna hii post iliweka picha za wasanii wawili toka Tanzania, Mbosso na Rayvanny, kwenye ukurasa wa Instagram ambao wote kwa mwaka huu wameachia album na kuuliza, unafikiri ni kwa nini wasanii toka Tanzania wanakataa kushirikisha wasanii wa Kenya kwenye album zao licha kuwa Wakenya wanapa nafasi kubwa ya kusapoti mziki wao? Kwenye caption hii waliambatanisha na picha za album mbili ya Mbosso, Definition of Love yenye jumla tracks 16, na kuna msanii toka Kenya aliyeshirikishwa, na kwa Uganda ameshirikishwa Spice Diana pekee. Lakini pia wakaweka album ya Rayvanny Sound from Africa ambayo ina jumla tracks 23, lakini hakuna msanii toka Kenya ambaye ameshirikishwa zaidi ya Weasel toka Uganda. Sasa kupitia posti hiyo mashabiki toka nchini Kenya wakawa na haya kusema. Iceberg akaja kucomment kwa kusema wasanii wa Tanzania wapende muziki wa Gengetone toka Kenya. Nasmi Shobama akaja kuandika sasa mtu anaimba sisikii, akimaanisha msanii Mejja, afu akaendelea, alafu Mbosso aingie na mwenzako nipo salama, inawezaje kumatch? Feso Sorry kwenye posti hii akacomment kwa kusema wanachukia kuona majirani zao wa Kenya wakifanikiwa. Cohen Story akaandika Kenya tuache kusapoti ngoma zao ili tuende draw. Idris Maalim akaja kucomment wasanii wa Kenya wanafanya muziki kwa ajili ya Wakenya pekee, kisha akaendelea, ukimtoa Otile Brown na Sauti Sol, nani mwingine atashirikishwa? Nyashinski akawa kama anauliza. Hajira Brand akaja kucomment Wakenya hawasapoti wasanii wao, kuna vipaji vingi sana, tatizo ni sapoti. Wakenya sapoti kwa wasanii wa Kenya kisha mtatafutwa tu. Ripa Papripa akaja kucomment na kuandika tunapenda kujipendekeza kwao Niger na South Africa, mtu ufurahi muziki wetu na kuukubali, industry yetu itakuwa. Y Comedian akaja kusema hivi, si nyinyi ndio mlisema Mejja alikataa kolabo na Wasafi ama? Akawa anauliza mtandao huu wa Nairobi Gossip. Comment ya mwisho kuisoma ni kutoka kwa Prince Newton ambaye yeye aliandika hivi, hawezi kuwekeza mahala ambapo tayari unapata au unapata zaidi ya unachokihitaji. Watanzania wanajua kuwa tayari wameliteka soko la muziki wa Kenya, so wanaamini kabisa hata wasipowashirikisha wasanii wa Kenya ni lazima tu muziki wao utasikika, na sisi ndo tumewazoesha vibaya. Comments zilikuwa ni nyingi sana na hizi ni baadhi ambazo nimeamua kushare na wewe toka kwenye page ya Nairobi Gossip Club toka nchini Kenya juu ya album hizi mbili ya Mbosso pamoja na Rayvanny kutokuwashirikisha wasanii wa Kenya. In Love album ya Otile Brown, Jux toka Tanzania alihusu, na kwenye album ya Harmonize Afro East, Khaligraph Jones toka Kenya alihusu. Wewe unalipi la kuchangia kutokana na hiki ambacho umeweza kukishare Nairobi Gossip? Shusha komenti yako hapo. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man Jacob Medek Zedek.